Na kama mnavyojua, sisi kama viongozi tumekuwa na muda rahisi tangu hii kampuni ianze operation. Saa hii umeona ya kwamba pesa ambayo hii Mumias Sugar imelipa to the government is over 100 million. Pesa ambayo imeenda to the county government imeenda in form of the cess imeenda karibu over 10 million, na hii inalipa to the Bungoma County, Busia County na hapa hii ya Kakamega County. Na hiyo ni ishara, na pia ime create job opportunities. Saa hii money in our circulation, we are talking over 500 million right now ambazo zinaenda kwa farmers wetu. So wakati unapata ya kwamba those people wamecompete, so now they want to use the back doors na kutumia koti ili ya kwamba ikuje ianze kuintimidate mambo yetu ya Mumias Sugar hapa isimame, ndio sasa wapate venye wanaanza kumonopolize mambo ya wakulima wa miwa, wakuwa hawana mahali pa kupeleka miwa, wapeleke kwa West Kenya. Lakini sisi tumesema kama koti itatumika tarehe siku ya Friday, tunataka zile ruling ambazo zinatoka. Huwezi kuwa unasema kwamba unataka kufunga, unataka watu walipwe na wewe mwenyewe unataka kufunga hii kiwanda. Hii kiwanda ikifungwa, wewe una benefit nini? Na wewe Mama Dora, wewe unasema wewe huyo justice anaitwa Chepkwony, wewe ukiona venye unakuambia ati court contempt, kwani si, sheria inatengenezewa mwananchi, sio ati mwananchi aitengenezwe ndiye frustrate mwananchi. Ndio tumesema Friday tunataka, hatutaki mtu yoyote ya kwamba ati hii Mumias Sugar imefungwa. We don't want. Kama ita happen hivyo, basi sisi tuko tayari. Hata Friday tuko Nairobi pale Milimani Law Courts ku make sure kwamba justice inaingia katika watu wetu wa eneo hii ili ya kwamba Mumias Sugar iendelee kufanya operation. Tunaona sukari imeingia, mambo ni mzuri, very positive things. Lakini hawa employees wanajiita former employees, walikuwa wamejiwekea mishahara mikubwa mikubwa, na hao ndio wali involve into na illegal wakina Tom Ojienda ati anadai over 500 million ati hapa wao ndio waliangusha na kina Kidero wakitumia hii, and hiyo we cannot accept to be paid illegal. Hata sisi farmers hatutakubali hiyo ikihappen. So tunasema hiyo court contempt ambayo wanataka kuleta hiyo ukora, tunataka tuishtumu. Nataka pia tuambie rais mlisema ya kwamba mnataka kuongeza mambo ya revenue kwa tax na mnafunga Mumias Sugar ambaye mko mnaenda wapi? Sasa hiyo tumekataa.